Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Bana, kwa saa takriban 48 mambo yamekuwa mengi sana katika kikosi cha Simba, na hii inatokana na kile ambacho kinaonekana kutokuwa na matokeo mazuri kwa takriban misimu mitatu ya timu hiyo. Tuliona Mo Dewji aliamua kukaa pembeni katika misimu iliyopita ama katika nyakati zilizopita, na akaamua kukaa tu kama bosi tu, yani kutoa tu mpunga, lakini wanasimba wakaona so case, wakampa cheo cha rais wa heshima. Na baada ya mwaka jana mnyama kufanya uchaguzi na kumchagua Bwana Murtaza Mangungu kuwa mwenyekiti wa timu yao, hatimaye bado pia kumekuwa na sintofahamu, yani bado matokeo ya mnyama yamekuwa tia maji tia maji, lakini wanasema kwenye Simba mbovu eti utaipata Yanga imara. Mimi sijui, lakini nachoamini kwamba kama zote zikiwa bora pia inawezekana na wote wakafanya vizuri. Sasa saa 48 mambo yamekuwa mengi sana, mambo yamekuwa kibao, na huku tajiri Bwana Mohamed Dewji Mo ameingia msituni mwenyewe na ameamua kufumua kitu kimoja baada ya kingine kwa vitendo katika kuhakikisha kwamba Simba inakuwa moto wa kuotea mbali msimu ujao na kurejesha heshima ambayo imepotezwa katika misimu mitatu mfululizo, yani misimu mitatu ambayo imepita. Presha pia kujiuzulu imekuwa kubwa sana katika timu hiyo. Tunatambua baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba wameshajiuzulu na mwenyekiti wa bodi ndo anasubiriwa kusikika azungumze na yeye anatoka ama anaendelea, na hayupo nchini kwa sasa. Bwana Try Again wenyewe wanamuita kwa utani bwana jaribu tena. Sasa pia pressure kujiuzulu imekuwa kubwa ikiwakabili wajumbe wa bodi ya wakurugenzi akiwemo mwenyekiti Murtaza Mangungu ambao hawakuteuliwa na Dewji, lakini kutokana na kutokuwa na mamlaka ya kikatiba mpira huo umeachwa kwa wanachama kuamua wakati wa mkutano mkuu wa klabu hiyo. Yani unajua Simba iko pande mbili. Ina upande wa wanachama ambao huku bosi wao ndio huyo Murtaza Mangungu, lakini ina upande wa bodi ya wakurugenzi ambao huku ndio yuko bwana Mo Dewji pamoja na Try Again ambaye ndio mwenyekiti wa hiyo bodi. Sasa wenye mamlaka ya kumtoa Murtaza Mangungu ni wakina Dr. Mo, ni wakina K Mziwanda, kina Mzaramo, yani nikiwa namaanisha wale wanachama wote ambao wapo katika kikosi cha Simba. Yani bwana, hii ngoma ngumu hii. Lakini ndio hivyo, kumbuka Murtaza amekuwa akizungumza nyakati tofauti kwamba yeye hakuteuliwa, yeye amechaguliwa na bado ataendelea kuwepo Simba Sports. Upande wa wanachama walikuwa Saif Muba, Asha Baraka, Isa Masudi, Rudni Chiduo na Salman Harub pamoja na Murtaza Mangungu. Sasa habari za ndani kabisa ambazo tunazo ama nimezipata jana jioni ni kwamba huenda kukaibuka ombi la mkutano mkuu wa dharura muda wowote wiki ijayo, kwani kuna wanachama wengi na wapenzi wa Simba wanashinikiza hilo litokee, yani waone namna gani na upande huu wa Murtaza ukakaa pembeni, wakaachiwa Simba Sports yao waendeleze gurudumu kuona kwamba kama wanaweza wakarejesha yale makala ambayo wamekuwa nayo katika misimu kadhaa iliyopita. Lakini hii yote ni kutokana na kile ambacho huenda wanakiona upande wa pili, kwa upande wa wenzao wanafanya vizuri na management yao iko vizuri, lakini pia uongozi wanaona timu yao ina furaha muda wote, watu wanashinda makombe katika nyakati ngumu, lakini pia wanasajili vizuri. Habari za ndani ndio hizo kama nimekujuza kwamba wanarunyas wanashinikiza kukutana pamoja kuweza kuamua mustakabali wa jambo hili, kuona namna gani ambavyo Simba Sports inaweza ikanusuliwa ama ikatoka katika hiki kifungu ambacho imekuwa ikipitia. Lakini bwana Mo Dewji ambaye ndio mwekezaji na ndo anayetoa pesa zake, na mwenyewe amekuwa akizungumza nyakati tofauti kwamba kuna watu wamekuwa wakimkwamisha hasa katika ule mfumo wa mabadiliko, kuona kwamba Simba inaweza ikapiga hatua, na tumeona baadhi ya watu wameshaanza kung'atuka kwa maslahi mapana ya klabu ya Simba, na tuliona juzi baadhi ya watu wanahusishwa kurejea ambao walikuwepo katika kikosi cha Simba, lakini pia nao wakaona sio kesi, kuiga sio dhambi, wakaweza kutangaza nafasi pale ya bosi wa wanachama kuweza kusajili wanachama wapya na mashabiki kuona sasa Simba inafika katika hatua nyingine ya kuweza kujipatia kipato, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo mnyama amekuwa akivikosa ni kuona mashabiki na wanachama wanaichangia klabu yao kutokuwa hawakuwa na ule mfumo rasmi wa usajili wa wanachama. Kwa hiyo huenda ikawa ni hatua nzuri ya kuanzia. Kumbuka mnyama msimu huu amestruggle kabisa kuitafuta nafasi ya kimataifa. Kwa mara ya kwanza mnyama amekuwa akigombea nafasi ya pili katika nyakati ngumu. Yaani mpaka mechi ya mwisho, mpaka dakika 90 ndio unakuja kuona da, kweli mnyama msimu huu alikuwa anatia maji tia maji nyingi. Kwa hiyo msimu ujao atashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na tetesi zimekuwa nyingi kwamba tayari ameshaanza kufanya usajili, tayari ameshaanza kuboresha timu yake, kuona kwamba msimu ujao unakuwa ni msimu wa furaha kwa Simba Sports. Wewe kama mwana Lunyas, wewe kama mtu wa football, unaweza ukatoa comment yako ukatuambia kitu gani Simba inatakiwa kufanya kwa sasa, nini ambacho walikosea, lakini je, kitu gani wasije kakosea tena kuelekea msimu ujao, kwa sababu wenzao wameshaanza kuboresha. Azam FC wameshaanza kuboresha timu yao, tumeona kocha yuko Ufaransa ana enjoy, lakini tumeona wananchi wamewapa wachezaji wao na benchi la ufundi likizo ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mwezi wa 7 timu zinarejea kambini. Kwa hiyo mnyama anapoenda asije akajisahau kwamba kuna timu inatakiwa ende kambini, kuna timu inatakiwa ifanyiwe usajili, kuna marekebisho yanatakiwa yafanyike ili kuona namna gani ambavyo msimu unaofuata mwaka 2024 2025 basi unakuwa ni miongoni mwa ile misimu bora kabisa ambayo Simba Sports amekuwa akionyesha kile ambacho watu wanaamini ile ndio Simba Sports. Nikukumbushe habari njema kutoka PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa za kubashiri. Promotion ya Super Royal Sports inaendelea, ndinga zinaendelea kutoka na tayari gari na Toyota IST zimeshatoka mbili. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubashiri na mechi. Tumetambua ligi zimetamatika, lakini michuano ya Euro inakuja, timu za taifa zinaenda kuanza kuwania kufuzu kombe la dunia, na timu yetu ya taifa ya Tanzania nayo imeanza safari leo hii kuelekea kule Zambia, ambapo tunaenda kuchuana na Zambia. Kwa hiyo unaweza kutengeneza mikeka yako kupitia timu za taifa ambazo zinacheza kwa sasa, na ukishinda basi unaingia katika ile nafasi ya leaderboard ambayo tunakwenda kuchukua wale washindi kila wiki, washindi 30, na tunatafuta mshindi mmoja ambaye katika wiki ya 5 anaweza kujishindia gari aina ya Toyota IST. Sehemu ni moja tu, pmbet.co.tz ndio habari ya mjini. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, asante kwa kuwa nami hadi wakati mwingine tena.